Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alienda ng'ambo ya bahari ya Galilaya, yaani Tiberia. Watu wengi wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Yesu akapanda mlimani, akaketi huko pamoja na wafuasi wake. Pasaka ndiyo sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Yesu alipoinua macho na kuona umati mkubwa wa watu wanamjia, alimwambia Filipo, "Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?" Lakini hayo aliyasema kwa kumjaribu, kwa maana mwenyewe alijua atakalofanya. Filipo akamjibu, "Mikate ya dinari 200 haiwatoshi ili kila mmoja apate kidogo tu." Hapo mmoja wa wafuasi wake, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, "Yuko mtoto aliye na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hii ni nini kwa watu wengi kama hawa?" Yesu akawaambia, "Waketisheni watu." Maana palikuwa na nyasi nyingi mahali pale. Basi wakaketi wanaume wapata 5,000. Yesu akaitoa mikate, akashukuru, akawagawia wale waliokaa, kadhalika na samaki kwa kadiri walivyotaka. Walipokwisha shiba, akawaambia wafuasi wake, "Kusanyeni vipande vilivyosalia, kusipotee kitu." Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vya mikate ile mitano ya shairi vilivyowasalia. Hapo watu walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, "Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni." Yesu akatambua ya kwamba walitaka kuja kumkamata wamfanye mfalme. Akarejea tena mlimani yeye peke yake. Injili.